إن الحمد لله نحمده ونستعينه بالله أنفسنا ومن ما مضل له فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق الجهاد حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وأنعم على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، يقول جل مولانا في محكم كتابه العزيز: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما. أخرجه الألباني في صحيح ابن ماجه عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: أقبل علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا معشر المهاجرين، خمس خصال، خمس إذا ابتليتم بهن وأعوذ بالله أن تدركوهن، إلى آخر الحديث. Ninaihusia nafsi yangu enyi waja wa Allah pamoja na kuzihusia nafsi zenu juu ya kumcha, kumheshimu, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile rehema na amani zimuendee kiongozi wetu, mtume wa umma, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwa kufuata maagizo yake na mwongozo wake pale alipotutanabahisha basi tuzinduke. Na yeye ndo mtafsiri na mfasiri wa kitabu Allah azza wa jalla. Ameifanya kazi hiyo ya kuwaelekeza watu waelekee kwenye maadili mema na malezi mema, malezi ya kiroho na ya kimwili. Kaifanya kazi hiyo miaka 23. 10 kaifanya Makka, 13 kaifanya Makka na 10 kaimalizia Madina. Ndugu zangu katika imani, mpaka anaondoka kiongozi huyu, tarakana ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa halikun. Innahu adda al-amana, hakika si vinginevyo amana aliyokabidhiwa na Mola aliitimiza kwa miaka 23. Wanasaha al-umma, na mawaidha nasaha mpaka juu ya membari alizitoa akawapa nasaha. Hakuna la kheri isipokuwa watu walijulishwa, na hakuna la shari isipokuwa watu walitanabahishwa. Innahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, huyo ni Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib. Ayuha nasu ibadallah, baada ya utangulizi huo, moja kati ya hadithi zake ambazo amezizungumza na ni hadithi za utabiri kwamba yeye ni mtume wa kweli na alichokisema ni cha kweli katika zama hizi na zama zile zilizotangulia. Na kama kuna mtu anabisha Kama aliyoyasema karne 14 zilizopita sio ya kweli, basi huyo atakuwa amejidanganya na amejitia ujinga katika akili yake. Ibn Umar radhiyallahu anhuma amesimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alituelekea siku moja kama khatibu wa leo alivyoelekea waumini, akasema: ya ma'shara almuhajirin, enyi kongamano la wahamiaji. Muhajirina ni masahaba waliohama kutoka Maka kwenda Madina. Ilikuwa ni special, anazungumza nao kwa mazungumzo maalum, lakini ni ujumbe ulienda kwa muhajirin. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, alikuwa hatamki jambo likaenda kwa mtu mmoja au kikundi cha watu fulani. Ukiona kazungumza kwa watu fulani, ujue amezungumza kwa niaba ya watu wote. Ya ma'shara almuhajirin, enyi kongamano la vijana, kongamano la muhajirin, khamsun, mambo matano, idha bitulitum bihinna, mkitahiniwa nayo, mkipewa majaribio katika maisha yenu kwa mambo hayo matano. Wa a'udhu billah an tudrikuhunna, na anasema Mtume hapa, na najilinda kwa Allah msije mkakutwa na mambo hayo matano, ni yenye kuangamiza. Mambo hayo matano yanaondoa mfumo wa ladha ya dunia na akhera. Kwa hiyo msije mkakutwa na mambo hayo. Aliyasema maneno hayo, na leo kwa zama tunazoishi mambo hayo tunaishi nayo tayari, yameshatukuta tayari, yanafanyika baina aidina, mbele ya mikono yetu, mbele ya macho yetu, yote matano yanafanyika. Masahaba waliombewa dua, tunawaombea ninyi mambo hayo yasije yakawakuta, lakini masahaba walishafariki wote. Tabiina waliowafuata masahaba wote walishafariki. Tabi'i tabiina waliowafuata mtume wote wamefariki. Tuko katika karne ya 14 baada ya mtume kuondoka sallallahu alayhi wasallam, tuko mbali mno. Kwa hiyo yale yaliyotabiriwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mambo matano mkitahiniwa nayo, naomba msikutwe na mambo hayo, yalikuwa yanawahusu masahaba, na kweli hawakukutwa na mambo hayo, lakini sisi tayari tunayo. Ni juu yetu kuishi kwa umakini kweli kweli, ni juu yetu kuishi kwa tahadhari kweli kweli, ni juu yetu kutanabaishana na kuambizana ukweli kwamba ukiingia humo kutoka ni vigumu. Jambo la kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun hatta yu'linu biha illa fasha Allah fihim al-awja, illa fasha Allah fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw. Hiyo ni jambo la kwanza ambalo tayari sisi tunalo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, akhiru zaman, zama zitakazokuja watu watakuja kuishi zama hizo ambazo bila shaka ni sisi. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun, ikifikia muda wakati machafu ya zinaa, machafu ya liwat, machafu ya ubakaji yanadhihiri lailan wa nahara, sabahan wa masaa, rijalan wa nisaa, atfalan wa shababa, basi andaeni, jiandaeni kwamba mko wakati mgumu mno. Kuishi zama hizo inahitaji akili nyingi sana, inahitaji utege masikio yako sawa sawa ili uweze kuokoka kutoka kwenye janga hilo. Ikifika zama wakati huo zinaa inatangazwa waziwazi. Ikifika zama wakati huo liwat inakuwa sio jambo geni tena kwa watu. Ikifika zama sio liwat, bali ndoa za jinsia moja, wanaume kwa wanaume, ikatangazwa duniani na watu wakashuhudia. Ikifika zama mtu kumbaka mtoto wake, kumbaka jirani yake, kumbaka mtoto wa miaka miwili, jamii haioni kuwa ni jambo kubwa. Ikifika zama hizo, Ambazo ndio hizi tulizonazo. Kula yaumin kimebakwa, kila siku tunasikia watu wamefumaniwa, wamekufa wakiwa ndani ya mapenzi. Kila siku twashuhudia watu waenda msikitini, ndoa hawajafunga. Lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qattun. Maisha ikifikia kwenye zama hizo, watu wanaishi bila sheria na utaratibu wa Allah, baina ya mke na mume, ikahalalishwa ile zinaa. Illa fasha fihim taun, kuna ugonjwa unaitwa ugonjwa wa taun. Zamani tunasoma, unasema ugonjwa huo unaambukizwa na panya, lakini inawezekana ulikuwa ni ugonjwa maalum unaoambukizwa na panya, huo utakwepo. Lakini Mtume akasisitiza, wal auja'u allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, na patapatikana maradhi ambayo masahaba, tabiina na zama za Mtume kwa ujumla na watu wema wote ugonjwa huo hawajawahi kuushuhudia katika maisha yao, bali babu zetu hawajawahi kuushuhudia ugonjwa huo. Wal aujaa allati lam takun madat fi aslafihim alladhina madaw, maradhi, magonjwa yaliyosababishwa na dimbwi la watu kuingia kwenye zinaa. Na sisi leo ni mashahidi, sisi leo ni mashahidi. Ni gharama kiasi gani serikali za nchi husika zinatumia madawa kuweza kurekebisha au kupooza maradhi haya yasiendelee, na waliokuwa na maradhi hayo waweze kufubazwa wale virus ambao sosi yao ilikuwa ni zinaa. Haijalishi, yumkini kuna mtu anaishi na virusi vya ukimwi lakini hakupata kwa njia ya zinaa. Inawezekana kwa kuchanjwa damu na kushea damu, inawezekana, lakini qalilun mahum, ni wachache sana waliopata ugonjwa huo kwa njia tofauti isiyokuwa zinaa, ni wachache mno, katika 100 labda wawili watatu, lakini muadhamuhum, wengi wao kule kule palipokatazwa ndio kule kule Allah alipoweka ugonjwa huo. Wala taqrabu zina, Allah akasema msiisogelee zinaa, innahu kana fahisha, hakika zinaa ni uchafu, wasaa sabila, na ni njia mbaya. Leo dunia inasema zinaa sio uchafu na ni njia nzuri. Leo vijana wanasema zinaa sio njia chafu, sio uchafu wala sio njia mbaya, bali zinaa ndio ukisasa hasa. Leo anayeonekana kijana anashughulikia masala ya kuoa, huyo ndo anaonekana amepitwa na wakati na ni mshamba. Ila anayeonekana anapanga wanawake siku hadi siku, leo katembea na yule, kesho kutwa kamvizia yule, tena sio wanatembea naye kizani wala wanatembea naye kwa kujificha, hadharani, na vyombo vya habari, media, social, vyote vinaripoti sasa fulani anatembea na fulani, fulani kamnyang'anya fulani, alikuwa fulani wake. Haya yote na sisi tunayasoma, imekuwa ni fashion. Vijana wanaiga kwamba ukisasa ni kubadilisha wanawake, ukisasa ni kubadilisha wanaume. Ya Rab, ewe Mola, uliposema la taqrabu zina innahu kana fahisha wa saa sabila, leo karne hii ya Allah, watu wameifanya zinaa ndo kitu royo modo, ndo kitu cha kuishi nacho. Na kama kuna madhambi yanafanyika kwa wingi sana duniani, basi madhambi ya zinaa yanaongoza. Na ndio maana katika hili ikaongozwa katika mambo matano. Jambo la kwanza likawa jambo la zinaa ambalo madhara yake ni makubwa sana. Moja katika wasemaji wakasema, azina yurithul faqra walau bihini, zinaa inarithisha ufakiri hata kama ni kwa muda baadaye kidogo. Yumkini sasa hivi una pesa zako, unachagua umtakaye kulala naye, tayib. Yumkini sasa hivi una cheo chako, unamchagua yeyote, ukimgusa bega tu umeenda naye, tayib. Yumkini sasa hivi una afya njema, unaweza, una ufasaha wa kuongea, hakuna atakayeruka mtego wako, tayib. Lakini elewa, baada hini wewe utafilisika kuanzia akili yako, mwili wako, mpaka familia yako itafilisika na itaharibikiwa kuanzia moyoni mpaka miili yao. Semaji alisema azina yurithul faqra walau bihini, kama sio wewe basi watoto wako, Kama sio watoto wako, basi wajukuu zako wataishi katika wakati mgumu sana, lakini sababu itakuwa ni wewe wa hapo juu. Ewe baba, ewe mama, elekezeni tabia njema na malezi mema kwa watoto wenu. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithla arun alayka idha fa'alta adhim. Baba, unaonekana na mtoto wako jinsi unavyochepuka, alafu wewe unamkataza mtoto wako asichepuke. Arun alayka idha fa'alta adhim. Mama, mtoto wako anakuona, anakutizama namna gani unavyowapanga wanaume, anakuona. Alafu wewe mama unakaa na mtoto wako unamwambia, mwanangu usifanye hichi ni kibaya. Arun alayka idha fa'alta adhim la tanha an khuluqin wa ta'ti mithla, usikataze tabia hali ya kuwa tabia hiyo wewe baba unaifanya. Arun alayka, ni aibu sana kukataza jambo ambalo wewe mwenyewe unalifanya. Ndugu yangu katika imani Muislamu, hakikisha hili unalikomesha na unaliacha na ufunge milango yote, kwa sababu jambo hili linaleta maafa ya maradhi. Inawezekana usiugue wewe, lakini akaugua ndugu yako, mkachanga ndugu kumtibu huyo ndugu yenu ambaye tayari katazo hili lilikatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thaniyan, jambo la pili, walam yanqusul mikyala wal mizan, na ikifika zama watu wanapunguza vipimo na mizani, mambo ya kuuza na kununua haya, biashara imeingia uongo, udanganyifu. Basi ikifika zama hizo, kila alokaa kwenye mizani yake yeye anaangalia kuvutia kwake. Wailul lilmutaffifin alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun walladhina idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. Masala ya vipimo, vipimo na mizani. Vipimo ni hivi vibaba, ndonya, sadolin, debe, pipa, ndio vinaitwa vipimo hivi. Mizani lazima ibalance, huku unaweka jiwe la kilo 1, huku unaweka sukari ya kilo 1 au nyama kilo 1, ibalance. Hiyo inaitwa mizani. Yote imezungumzwa katika zama hizi na Mtume sallallahu alaihi wasallam amekemea, anasema itakapofika sasa watu wanapunguza kwenye vipimo na mizani, sasa watu wamekuwa waongo kwenye biashara zao. Mtume akatabiri akasema, illa ukhidhu bisinina wa shiddatul mauna wa jawri sultani alaihim, mambo matatu. Na haya yote ni mabaya, na sisi leo tumpata bahati ya kuambizana. Bwana, ukikaa kwenye sehemu ya wewe ndio mpimaji, kuwa mwadilifu. Waliambiwa watu wa Thamudi hayo, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, usiwapunguzie watu vitu vyao, usiwaibie ukajilimbikiza wewe, ukajilimbikizia wewe. Na hii ni dhana tu ya vipimo, lakini maisha yetu yote leo tumepunguza kila kitu, tumepunguza kila kitu, sio kwenye kupima tu, bali hata kwenye kupenda. Umepunguza mapenzi baina ya watoto wako. Unawapenda sana watoto wa kiume, unawachukia watoto wa kike. Huja balance mizani. Sio tu kwa kupenda watoto, bali hata kupenda ndugu. Unawapenda ndugu wa fulani, ndugu wa fulani wapendi kwa sababu mafakiri sana. Unawapenda watoto wa kaka na kaka yao kwa sababu wenyewe tayari ni multi-billionaire. Hawa mafakiri unawachukia, hata kuwasikiliza uwasikilizi, na matatizo yao umewazibia masikio. Hawa huna time nao, huja balance mizani. Kwa hiyo sio katika kupima tu, wala sio katika kununua tu. Jitahidi kubalance vipimo vyako ndugu yangu Muislamu. Leo tunashuhudia mangapi huko ambapo pana vitu vya kupima. Ikiwa ni gari la tani 30, umeweka tani 35, unaharibu barabara ambaye ni kodi ya umma. Kuwa mwadilifu kwenye vipimo. Angalia wale wanaopima viazi kule, gunia la rumbesa lake, gari la tani 7 linapakiwa tani 15 na bado mtu anasema ni tani 7. Tuwe waadilifu kwenye vipimo. Tuangalie kwenye vipimo, kwenye vituo vya mafuta.
Mpaka baadhi ya vituo wanasema kituo kile usiende kwa sababu kwenye lita moja utapunguziwa, au mafuta yake ni mepesi sana. Yanakuja mafuta mazito, anachanganya na dawa moja, unakwenda nusu kilomita ili urudi tena katika kituo cha mafuta. Wailul lilmutaffifin. Ikifika zama dunia imekubaliana kwamba sasa tunapunguza vipimo. Waangalie watu wa dhahabu jinsi ambavyo wanachachua na kuchenjusha hiyo dhahabu na vitu wanavyovichanganyia, na wengine wanawekewa mpaka kufuli inachanganywa kule ionekane kwamba yote ni dhahabu. Waangalie wakulima wanaolima ufuta ili kipimo chake kiongezeke, ufuta au changanya na mawe ili kipimo kiongezeke. Waangalie wakulima wa pamba jinsi wanavyochanganya kokoto ili ikipimwa ionekane kwamba iko sawa sawa. Waangalie wakulima wa korosho wanavyoweka korosho nzuri na mbovu ili mazao yake yaonekane yamepata sawa sawa. Fawailun lilmutaffifin, ole wao wenye kupunguza vipimo na kufanya udanganyifu kwenye vipimo vyao. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, walam yanqusul mikyala wal mizan illa ukhidhu bisinina, ikifika zama watu wanapunguza vipimo watapata njaa kweli kweli, na njaa haitoisha. Wa shiddatul mauna, lakini la pili sio njaa, kipato kitakuwa kigumu sana. Ukiipata shilingi ni kazi, lakini kuitumia kwake unaitumia easy kabisa. Leo tunaona ukichenji shilingi 10,000 ukienda sokoni hata kitu cha kuinjika upati, labda bites tu upelekee watoto, lakini cha kupika watu wakashiba hakuna. Pesa inapatikana kwa ugumu, lakini matumizi yako juu. Hiyo yalishasemwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, inaitwa shiddatul mauna. Kipato kinakuwa kigumu kwa jasho, matumizi yanakwenda tu haraka haraka na hakuna cha maana ulichokifanya. Lakini la tatu katika kupunguza vipimo, wa jauri sultani alaihim, na wale ambao wamekaa kwenye vitengo watawafanyia hila, watawafanyia ujauri mpaka mkome, kwa sababu tayari tumepunguza vipimo. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahr bima kasabat aydi nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Machafu yameenea nchi kavu na baharini ni kwa sababu ya yale yanayochumwa na mikono yetu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lahu, ud'u Allah wa antum muqinuna bil ijaba. Wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ahibati fillah, usikum tikraran wa tikraran bitaqwa Allah jalla fi ula faqad faza almuttaqun. Watukufu wa Islam, ninayohusia nafsi yangu mara ya pili pamoja na kuzihusieni nafsi zenu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, katika mambo matano ya hatari ambayo tukikutwa na mambo hayo tuwe makini, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza mawili, nami nimeyasema mawili kwenye hutuba ya kwanza. Labda niendelee na jambo la tatu ili tuweze kupata mafundisho mema ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jambo la tatu alilolitahadharisha kwetu sisi, walam yamna'u zakata amwalihim illa muni'ul qitra walaula albahaim lam yumtaru. Hili jambo lipo. Anasema Mtume, ikifika zama na wakati watu wanazuia kuto kutoa zaka ya mali zao, na hususan mali sio ya kwako. Ondoa akilini kwamba mali ni ya kwako. Huna mali, huna mali yoyote. Wewe ni wakala wa kuhifadhi hiyo mali ili ipitilize kwenda kwa wengine, wana haki zao. Kwa hiyo mfumo wa Allah akaweka kitu kinaitwa az-zaka. Az-zaka ni kiasi kidogo cha mali ulichomilikishwa wewe kiende kwa mtu mwingine. Hiyo ndo zaka, ili na wao pia wainuke kiuchumi au wainuke kimaisha. Hiyo ndo zaka. Na aya zote zilizokuja kwenye Qur'an Zinazohusiana na swala, basi mbele yake pana zaka zote. Wa aqimu salata wa atu zaka, wa aqimu salata wa atu zaka. Swala kwa ajili yako mwenyewe, zaka kwa ajili ya wengine. Maisha hayaendi bila kuangalia ya mwingine. Ukijiangalia selfishness, kwamba kila kitu ni wewe, swala ni kwa ajili yako mwenyewe, na ile mali uliyolimbikiza nasema hii ni kwa ajili yangu mimi na familia yangu. Ninyi mnaoomba zaka huko ni wavivu, hamna maana senti mbili, wakati sisi ni hard workers. Nyinyi mmelala, nalala mpaka saa 5 saa 6. Kwa hiyo mnakuja kuombaomba, nyinyi hamna akili, hamjasoma. Yaani inaonekana kwamba unayemiliki mali wewe ndio umesoma sana. Hapana, hujasoma. Allah amekupiga tochi akakuteua kuwa wakala kwa ajili ya wengine. Usiung'ang'anie ule uwakala ukaacha kutekeleza haki za wengine. Ndugu yangu, Mtume akasema walam yamna'u zakata amwalihim, ikifika zama watu hawatoi zaka, kinachofuata ni nini ya Rasulullah? Illa muni'ul qitra, watanyimwa watu mvua. Na mvua ndo connection ya uchumi. Kama mvua hainyeshi hakuna uchumi. Hakuna atakayefurukuta katika hii dunia kama mvua hainyeshi. Muni'ul qitra minas sama, watanyimwa mvua. Na katika hilo Mtume akasema walaula albahaim, lau kama sio kuwepo wanyama, lau kama hii dunia ingekuwa haina wanyama, lam yumtaru, wallahi mvua isingenyesha kabisa. Kwa hiyo kwa tafsiri ya hadithi hii, mvua za leo zinanyesha kwa ajili ya wanyama, sio kwa ajili ya binadamu. Leo wanyama wamekuwa na maana, maana hawamuasi Allah. Leo punda na upunda wake hawezi akamuoa punde dume mwenzake. Leo mbwa na mbwa wake hawezi kumpanda mbwa dume mwenzake. Leo binadamu dume ampanda dume, binadamu jike ampanda jike, binadamu babu ampanda mtoto mchanga. Hawa ndio binadamu wa sasa. Kuishi zama hizi panahitaji akili ya ziada na taufiki ya Allah. Kuishi kwenye zama hizi inabidi usikilize sana mawaidha na maneno ya Allah ili unusurike na haya. Mvua hazinyeshi kwa wakati, na zikinyesha zinaleta maafa. Mifereji haitoshi kupitisha maji, mabwawa yanafurika. Allahu Akbar! Kwa sababu gani? Watu kumbe wakipata wanazuia, hawatoi zaka. Sababu ni hiyo tu. Allah habadilishi neema ulionayo hata yughayiru ma bi anfusikum, mpaka ninyi wenyewe mbadilishe yaliyokuwa kwenye nafsi zenu. Watu watoke, waliopewa dhamana ya kutoa zaka watoe zaka kweli, waache ujanja ujanja. Waliopewa dhamana ya kutoa zaka watoe zaka, waache ujanja ujanja. Allah yuko mbele yao anawasubiri, na wao ni mawakala, ndo waliopewa post. Tukisema post nadhani mnafahamu, wale waliopewa vile vidubwasha vya kukatia risiti na kukusanya ushuru, hawa ndio wamepewa hiyo post, na Allah anahitaji hizo posti zirudi na hesabu zilizokuwa sawa sawa. Unakusanya ushuru, unakula peke yako, ushuru sio wa kwako akhi. Ushuru unakwenda unapelekwa sehemu, alafu unarudi tena kwenye jamii, unatengeneza barabara, mifereji, mito, zahanati, ghasia chungu mzima kwa ushuru ule ule. Wewe unakula mwenyewe, unafikiria hiyo dhima inakuwaje kwa Allah? Huo ndo mfano wa yule ambaye amepewa post ya kukusanya ushuru. Wewe tayari umeshakusanya, kama ni mahindi umevuna ya kutosha, kama ni mifugo unayo ya kutosha, kama ni fedha unazo za kutosha, lakini maal asafi shadid, vyote hivyo umevikumbatia, vinatakiwa viende kwenye jamii, haviendi. Wewe ni mtu mbaya katika jamii, wewe ni mtu mbaya katika jamii. Illa muni'u alqitra min as-samaa, ukizuia zaka mvua hainyeshi. Utasema mbona zinanyesha tu? Mvua hazinyeshi, zinanyesha kwa mpango maalum kwa ajili ya wanyama. Imefika wakati wanyama wawe na haki kutoka kwa Allah kuliko binadamu, Na binadamu huyu Allah amesema walaqad karramna bani adam wa hamalnahum fil barri wal bahr, tumemkirimu mwanadamu, tumemfanya anakuwa na akili ili aweze kusimamia hivi viumbe vyote vilivyoko duniani. Leo mwanadamu huyu anakuwa asfala safilin, anakuwa yuko chini kuliko mdudu chungu. Binadamu huyu inawezekana akawa yuko chini kuliko hata mdudu chungu. Ahibati fillah, ndugu zangu katika imani, jambo la tatu, walam yamna'u zakata amwalihim, na ukizuia zaka ya mali usitoe kwa kubakhilia, kwa kuona kwamba mimi mambo yangu bado hayajaisha sawa sawa, nataka niagize magari mengine, nataka niongeze shamba lingine, hii pesa nataka nifanye mambo yangu kwanza, mpaka nitakapotosheka ndio nitaangalia kulia na kushoto nani anahitaji. Unasababisha balaa kwenye hii dunia. Yaani mvua inaweza ikazuiwa na mtu mmoja tu. Ahibati fillah, sisi wasemaji tuendelee kukumbusha, na wale wanaokumbushika wallahi watakumbushika tu, sababu ni maneno ya Allah. Haya sio maneno ya binadamu, ni maneno ya Allah. Sisi wengine tunayanukuu tu kutoka kwenye vinywa, yaingie kwenye masikio, yarudi moyoni, utekelezaji uendelee. Dunia iwe ni sehemu ya kupita na kusaidiana, na kila mmoja amshike mwenzake ili wavuke salama. Ukikumbatia dunia hii iwe ya kwako peke yako, utaiacha, na vile vile ukiitanua ukawasambazia watu pia utaiacha, lakini malipo yatakuwa makubwa sana. Albirru la yabla wa dhambu la yunsa, wema hauozi na dhambi hausahauliki. Ishma shita fa innaka mayitun, staili na life ya maisha unayotaka kuishi nayo wewe ishi hivyo hivyo, lakini mwongozo uko wazi kabisa, lazima watu wengine wasaidiwe. Wahbib man shi'ta fa innaka mufariqu. Kwa sasa hivi inawezekana unashindwa kutekeleza baadhi ya majukumu ya Mungu kwa sababu kuna watu unasema wanakukerakera, itakuwaje, watakuonaje, unajua nawapenda sana. Wahbib man shi'ta, sasa penda unachokipenda, fa innaka mufariqu, utafarikishwa nacho. Ikiwa ni watoto wanakuzuia kufanya mambo ya kheri, watoto sio wako, utaenda kaburini peke yako. Ikiwa ni mke anasababisha wewe usifanye mambo ya Allah, mke utamwacha, ataolewa na watu wengine na atazalishwa na watu wengine. Ikiwa ni mali, magari, mashamba yanakushughulisha, elewa kuna watu wamedumbukizwa kwenye mashimo na magari yao bado yanazunguka na wamekaa kwenye steering ambazo walikuwa wanakaa wenyewe, na walalala kwenye kitanda ambao walikuwa wanalala wewe mwenyewe. Ahibati fillah, yeyote ambaye unampenda alafu akakuzuia kufanya mambo ya kheri, maana kuna mtu anaweza kusema tu bwana, usitoe zaka kwa sasa, toa mwakani. Unampenda sana huyo, basi ujue utamwacha na utaondoka peke yako. Na hili tunaambizana kwa vinywa vipana, na ndio nasaha ya dini, ili tuweze kujirekebisha, tuzirekebishe nafsi zetu na turekebishe sote tuvuke kwenda peponi. Allahumma amin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arda an al-khulafa'i ar-rashidin minhum Abu Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahabati Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajma'in. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ونكس أعداءك أعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. آتي نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واسألوه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.